DW Habari za Ulimwengu.
Na msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza habari kwa ufupi. Rais Joe Biden akutana na kufanya mazungumzo na viongozi wa Ufilipino na Japan. Baraza la Usalama lashindwa kuafikiana juu ya ombi la wanachama wa Palestina katika Umoja wa Mataifa. Na vyombo vya habari vya Mali vyapigwa marufuku kutangaza habari za kisiasa. Habari kamili. Washington. Rais wa Marekani Joe Biden ameapa kuilinda Ufilipino dhidi ya shambulio lolote katika bahari ya kusini mwa China wakati alipokuwa mwenyeji wa mkutano wa pamoja wa viongozi wa Japani na Ufilipino katikati mwa mvutano na China. Mkutano huo wa Biden na rais wa Ufilipino Ferdinand Marcos na waziri mkuu wa Japani Fumio Kishida unafuatia makabiliano ya mara kwa mara kati ya meli za China na Ufilipino katika njia hiyo ya baharini inayozozaniwa. Biden ameongeza kuwa shambulio lolote dhidi ya meli za Ufilipino katika bahari ya kusini mwa China kutachochea matumizi ya mkataba wa pamoja wa ulinzi wa pande zote. Mkutano huo umefanyika siku moja baada ya Biden kufanya mazungumzo na waziri mkuu Kishida na kubainisha mipango ya ushirikiano wa kiusalama katika kukabiliana na China inayozidi kujiimarisha. Umoja wa Mataifa. Wajumbe wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa wameshindwa kuafikiana juu ya ombi la Wapalestina la kutaka wanachama kamili wa Umoja wa Mataifa. Hatua hiyo inamaanisha kuwa juhudi za muda mrefu sasa huenda zikapigiwa kura rasmi katika baraza hilo. Kulingana na vyanzo kadhaa vya kidiplomasia, kura hiyo inaweza kupigwa Aprili 18 ikipendekezwa na Algeria ambayo inawakilisha mataifa ya Kiarabu kwenye Baraza la Usalama. Wapalestina ambao wamekuwa na hadhi ya waangalizi katika baraza hilo tangu mwaka 2012 wamekuwa wakitafuta kwa miaka kadhaa kupata wanachama kamili, jambo ambalo lingekuwa sawa na kutambuliwa kwa taifa la Palestina. Ombi lolote la kuwa nchi mwanachama wa Umoja wa Mataifa lazima kwanza lipitie Baraza la Usalama, ambapo Marekani ambayo ni mshirika wa Israel ina kura ya turufu na kisha kuidhinishwa na Baraza Kuu. Bamako. Vyombo vya habari nchini Mali vimepigwa marufuku kuripoti habari zozote zinazohusiana na shughuli za vyama vya siasa. Amri hiyo inavihusu vyombo vyote vya habari ikiwa ni pamoja na televisheni, redio, magazeti na majarida. Uamuzi huo umetolewa siku moja baada ya utawala wa kijeshi kutangaza kusitisha shughuli zote za vyama vya siasa hadi itakapoamriwa tena. Chama cha waandishi wa habari nchini Mali kimepinga amri hiyo na kuvitaka vyombo vya habari kuendelea kuripoti habari za siasa. Hapo awali, vyama vya siasa na mashirika ya kiraia walitangaza kushangazwa na uamuzi wa kuzuia shughuli za kisiasa na kuutaja kuwa ukiukaji mkubwa wa uhuru wa kidemokrasia. Mashirika hayo na vyama vya siasa vimeapa kulifikisha suala hilo mahakamani na kukataa kushiriki shughuli zozote za kiserikali ikiwemo mazungumzo ya kitaifa yanayoendelea. Niamey. Urusi imewapeleka wakufunzi wa kijeshi na maafisa wengine kutoka wizara yake ya ulinzi nchini Niger. Televisheni ya taifa ya Niger RTN imeripoti jana kuwa maafisa hao tayari wamewasili nchini humo katika juhudi za taifa hilo la Afrika Magharibi za kuimarisha uhusiano wake wa karibu na Moscow kama ilivyo kwa nchi jirani ambazo zinaongozwa kijeshi. Ripoti zinasema kuwa kuwasili kwa maafisa wa Urusi kunafuatia makubaliano ya hivi karibuni baina ya utawala wa kijeshi wa Niger na Rais Vladimir Putin ya kuimarisha ushirikiano. Mmoja wa maafisa kutoka Urusi amenukuliwa na kituo cha RTN akisema kuwa wamekuja kutoa mafunzo kwa jeshi la Niger na kuboresha ushirikiano wa kijeshi. RTN pia ilisema Urusi imekubali kufunga mfumo wa kuzuia ndege nchini humo. Unaendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Abidjan. Ukraini imefungua ubalozi wake nchini Ivory Coast siku moja baada ya kufungua ubalozi mwingine nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Nchi hiyo inajaribu kutanua uwepo wake barani Afrika katika juhudi za kukabiliana na ushawishi wa Urusi. Naibu waziri wa mambo ya nje wa Ukraini Maxim Subk Amesema hatua hiyo inafungua ukurasa mpya wa uhusiano wa kihistoria baina ya Ukraini na Afrika. Ameongeza kuwa uzinduzi wa balozi hizo ni matokeo ya maelekezo ya Rais Volodymyr Zelensky ya kutaka kupanua uwepo wa kidiplomasia barani Afrika. Naibu huyo waziri wa mambo ya nje wa Ukraine alifungua ubalozi wa Kiev mjini Kinshasa siku ya Jumatano, huku kukiwa na mipango ya kufungua balozi zaidi katika mataifa mengine ya Afrika. Waziri huyo anatarajiwa kuzitembelea nchi za Ghana, Msumbiji, Botswana na Rwanda kwa ajili ya kufungua balozi. Lisbon. Kanisa Katoliki nchini Ureno limetangaza kuwa litawalipa fidia waathirika wa unyanyasaji wa kijinsia kanisani, ikiwa ni zaidi ya mwaka mmoja baada ya kutolewa ripoti iliyoonyesha kuwa maelfu ya watoto walinyanyaswa kijinsia. Ureno ni miongoni mwa nchi kadhaa ambazo zimekumbwa na kashfa za unyanyasaji wa kingono makanisani katika miaka ya hivi karibuni. Ripoti iliyochapishwa mwezi Februari mwaka 2023 iligundua kwamba watoto 4815 ni waathirika unyanyasaji wa kijinsia uliofanywa na viongozi wa kanisa tangu mwaka 950. Ripoti ya tume huru iligundua kuwa visa hivyo vya unyanyasaji vilifunikwa na uongozi wa kanisa kwa njia ya kimfumo. Baadaye viongozi wa kanisa waliomba msamaha kwa waathirika na kukiri kwamba kuna ulazima wa kubadilisha utamaduni wa kanisa. Na katika michezo, klabu ya Leverkusen ambayo inaongoza ligi kuu ya kandanda ya Ujerumani Bundesliga imeibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya West Ham katika mechi ya mzunguko wa kwanza wa hatua ya robo fainali ya ligi ya Ulaya. Leverkusen ambao ni wawakilishi pekee wa Ujerumani katika michuano hiyo ya ligi ya Ulaya hawajapoteza mchezo hata mmoja katika Bundesliga na wanatafuta kushinda taji lao la kwanza la ligi kuu na michuano mingine. Kocha Xabi Alonso alifanya mabadiliko na kuwaingiza kutoka benchi Jonas Hofmann na Victor Boniface ambao walifunga mabao dakika za lala salama. Katika mechi nyingine, Liverpool imetandikwa mabao 3-0 na Atalanta. Benfica wamepata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Marseille. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.